Kiwa. Tuko pamoja? Verse 44, 45. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na nini? Maandiko kani yenye ameyataja kwenye mstari wa 44. Tuko pamoja?
Bahati ya Musa.
Yes. So kuna aliyoandikiwa nani?
Kristo.
Yesu. Aliwafunulia akili zao ili wafanye nini? Waelewe na maandiko. So walikuwa wakisoma hawamuoni Yesu. Walikuwa wakisoma hawaoni mateso yake. Walikuwa wakisoma hawaoni utukufu wake. Haleluya.
Amen.
Ama leo
Kama leo kuna wale wanasoma pia hawaoni mateso ya Kristo. Yaani mtu unaenda tu kwa vitabu vya Agano la Kale, wewe unatoa nyota kule. Unaenda kwa vitabu vya Musa kule, unaanza kutufundisha namna ya kutoa mbegu kanisani. Si ni kweli? Kuna mahali Musa amezungumzia mbegu, si kipindi cha Nuhu ama ni wakati kuna scenario fulani.
Hata sio mara moja, mara kadhaa.
Yes. So wewe unaenda huko unaanza kutuchomolea kule vile tunafaa tutoe mbegu kanisani. Mbegu by the way, kwa Biblia haijawahi zungumzia mbegu kama pesa. Haleluya.
Amen.
Iko inazungumzia mbegu. Musa amezungumzia mbegu kama mbegu kama mbegu. Haleluya. Ama alikuwa anafundisha kitu kingine lakini sio hii hela.
Amen.
Kukomboa nyayo.
Unaenda vitabu vya Agano la Kale unakomboa nyayo. By the way, kutoa hela nyingi kanisani hakuwezi kukufanya uwe tajiri.
Mhm.
Huo tu ndio ukweli wa mata. Hata yani tu wacha ipakie tu hivyo. Hata utoe mamilioni ya pesa kanisani, huwezi sitishiwa kwa sababu ulitoa kanisani. Narudia, unataka pesa nyingi, invest kwa biashara. Haleluya.
Amen.
Panda kwa biashara ndio upate nyingi, sitasalisha.
Ndio utoe nyingi.
Hapa kanisani madhabahuni, kule kunaitwa madhabahuni, ukileta hela zinakuwa wapi? Huko.
Unakuliwa.
Tuache kutanganyana, si ni kweli? Tusifuate injili potofu za uongo, ati toa sana ndio ubarikiwe sana. My friend, utabaki maskini.
Unabarikiwa sana ndio unatoa sana.
Ona kile Mungu anafanya wakati unatoa, anakusidishia neema ya kuendelea kufanya nini?
Toa.
Hicho ndio tu Mungu atakupatia. Wakati unatoa anakupa neema, yani unakosa ile uchoyo ndani yako. Unasikia tu kutoa, unasikia tu kutoa. Haleluya. Lakini tusianze kutanganyana ati unatoa ati ndio unapokea zaidi.
Amen.
Yaani unaleta kwa Mungu milioni 1, alafu Mungu anakusidishia milioni ngapi? 2 ama 3. Real. So unataka kuniambia Mungu anafanya biashara kanisani?
Transaction.
Businessman.
Transaction. Hiyo ingia akilini. Haleluya.
Amen.
Na kama ingekuwa hivyo, kuna watu wengine kama mimi singekuwa hivi, ingekuwa mbali sana.
Wakristo ndio wangekuwa matajiri.
Yeah. Na unajua kuna watu, kuna watu wanatoa hela lakini bado wako tu pale. Tusifuate ule kuna hizi testimony watu wanaweka kwa TV ati oh, pastor aliposema panda mbegu ya 5,000 utapata tapo, sitakuja tapo, nikafanya hivyo sikakuja. Usitanganywe. Haleluya.
Amen.
Wewe usitanganywe. Usitanganywe. Yeye kama alifanya, you don't write.
Mm.
Don't write at what? At home? At home.
Bahati ya mwenzio usilalie mgongo.
Yeye kama ni bahati yake tu alikuwa amekusudiwa, mipango yake imekaa sawa ni sawa.
Mhm.
Lakini wewe utaleta sitakuwa.
Mm.
Na ukweli ni kwamba hata kama anasema kuna kitu alipata, haikukuja, maybe alitoa pesa ndio akapata kazi, akaongana, ndio anasema eti alipata.
Yes. Yeah. Hallelujah. Hatutoi kanisani ili tusidishiwe. By the way, ingekuwa hivyo, tunaweza tu tukakaa sisi pamoja, tukasema acha let us tujisacrifice. Mimi nitatoa elfu, nitang'ang'ana kwa miezi 5 nipate 10,000, 10,000, 10,000, kila mtu 10,000, tukiweka pamoja si ni nyingi, alafu tukuja tupande.
Mhm. Tulete kanisani. Mhm.
Wakati tutapanda, wacha tuseme tuko wangapi hapa? 10,000, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 and 10. So 100,000 na 10,000. Tukileta hapa Alafu tuseme tukubaliane kwamba Mungu anaenda kutouple, kwa sababu atatouple. So sikija kwako individual unapata 10 times, yani 110 times 2, hiyo sinakuja ngapi? 220. So kila mmoja wetu anafaa apate nini? 220. So tujaribu uone, sitakunywa maji. Ndio sababu by the way hii imesababisha watu wanaomba Mungu mpaka wanakata tamaa.
Mhm.
Ni kama unajua siku hizi watu wanacheza mchezo wapata potea. Ni kama ile mchezo una pet.
Mm.
Ulikuwa unatarajia timu itashinda, ukapeti na pesa zikaishia huko.
Mhm.
Unafanya pata potea, pesa inaishia. Si ni kweli? So hivyo ndio watu wanafanya, wanaleta hela, alafu wameambiwa utatajirika, unaleta unaleta unaleta, mwisho unakuta hata una kakitu.
Eh.
Alafu unangojea, unajaribu kuomba, pastor kulikuwaje, nabii bana, sioni sioni sioni. Watu wanakata tamaa, wanachoka na wokovu kwa sababu wametanganywa. Haleluya.
Amen.
Wewe unataka tu hela nyingi, anza kufanya biashara, weka pesa, weka pesa, weka pesa kwa watu. Haleluya.
Amen.
Yes. Nipe 500 uniambie nikikurudishia na so moja.
Mm.
Hizo ndio biashara ziko. Haleluya.
Amen.
Ama tena hizo ni dhambi. Maana watu waliambiwa pia kusalisha hela ni dhambi. Mimi nikisalisha pesa yangu ni yangu. Ama kuna pesa ya Mungu. Pesa ni yangu. So nikikwambia nakupea 2000 urejesha na 500. Ni ya nani?
Ni yako.
So una shida. Mimi ukikuja nikukopesha, nimekukopesha, sijakusaidia.
Mhm.
So usitumie pesa ya mkopo yangu ati unajua ni mchungaji tu umenisaidia. Ya kukusaidia nitasema tu hii nimekusaidia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes, tunataka hela, wacha tu invest eh.
Mm.
Lakini si kuleta kanisani, leta kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu, injili isonge mbele, toa maratufu kwa watu wa Mungu.
Support ministry. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Ukweli.
Hivyo tu ndio iko.
Mm.
Pai ya kiatu ni pai ya suti. Ama ukinipaia suti na utapata. Unanipaia kaunda suti. Kwa hiyo kama unataka kunipaia suti, pai kaunda suti. Napenda sana kaunda suti eh. Na usitarajie na kupata suti.
Aje anasema atapata mara mbili.
Eh?
Atapata mara mbili.
Kuvaa suti church ni venye unapenda babako tu, unaweza mnunulia suti, si ati baraka unataka
Yes, ndio nasema kama unataka kunipaia suti, wewe nipaia tu lakini usitarajie kufuna, kwa sababu utangojea alafu mwisho utasema huyu pastor ni kama hana baraka.
kufuna.
Ana nyota.
Hana nyota. Ukipanda virejei vinakuwa makule. So kuna aliyoandikiwa Yesu na akawafunulia nini? Akili zao wapate kuelewa na nini? Na maandiko. So walikuwa wakisoma hawaoni mateso, hawaoni utukufu uliofuatia. Haleluya.
Amen.
So kitabu cha Luke 24, 25 mpaka ukuje 44 kuendelea ni summary ya siku 40. Haleluya. Yaani wakati anazungumzia mateso yake, utukufu uliofuata mpaka kitabu cha Luke 24, 44 kuendelea pale, ilikuwa ni summary ya siku 40 alipokuwa na wanafunzi wake. Ilikuwa ni summary ya siku 40 alizokuwa nao akiwafundisha yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. So kuna mambo ambayo ni summary kwenye Biblia. Usiyasome kama ndio anasema mwanzo. Anasema kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi. Manake amewaelezea tayari. Haleluya. Amewafundisha, amewafunulia. Anaposema, for example, anaposema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko, ni kitu ambacho tayari alikuwa ameshakifanya. Haleluya. Amewafundisha, ameleta ushahidi wa pamoja kabisa mpaka wameelewa. So mwandishi anaandika summary. Haleluya.
So tunaweza tukaona mwisho wa mafundisho ya Kristo wanafunzi walielewa. Haleluya.
Amen.
Hawakuelewa siku moja, tuko pamoja.
Hallelujah.
Hawakufundishwa tu siku moja wakaelewa. Walielewa baada ya ushahidi mwingi wa maandiko. Tuko pamoja.
Hallelujah.
Sasa mwisho wa siku 40 aliwaacha wanafunzi kama wamefanya nini?
Meelewa.
Wako pure hapa kwenye akili. Tuko pamoja.
Hallelujah.
So maandiko hayapaswi kuenda ndani, yani upasi unapoenda kwenye maandiko upasi kuenda ndani na kuanza kuona ndani na kutafuta hadithi za watu na mambo walioyafanya, bali umuone Kristo pekee. Yaani wakati unaenda kwenye Biblia yako na kuanza ndani ya Biblia yako na kuanza kuona ndani, na usianze kutafuta tafuta hadithi za watu na mambo ambayo waliyafanya, bali ni vizuri kutafuta Kristo kwenye yale maandiko. Usiende kwa Biblia alafu unaanza kutafuta tafuta tu hadithi. Ndio kusoma si vibaya, lakini lengo lako kuu la kusoma Biblia linafaa liwe ni nini? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lengo la kusoma Biblia ni kujifunza. Hebu nikuulize, lengo la wewe kuja kanisani ni nini?
Jifunze.
Jifunza Kristo.
Haleluya.
Amen.
Ni kutoa. Unajua by the way, kuna watu tu wanaenda kanisani ili watoe wafanye nini?
Pokee nyota,
Wapokee nyota. Siku hizi kuna ibada ya kuosha miguu, nini mikono.
wafungue. Ah,
Mimi nawaambia naonanga maneno.
waliacha miguu.
Kuna ya kuosha mikono mara saba, mara saba. Oh, nitawaonyesha. Nikishamaliza uniulize.
Hata mimi niko naye ya mtandao eh.
Uko nayo? Alafu sasa na kuosha mikono.
Niliona kuna mmoja sijui ako Ghana ama ako wapi, anaosha mwili mzima.
Wamama, kucheni muoshwe mwili tu. Wewe enda hapo uoshwe mwili mzima utajua ujui.
Sasa ilikuwa msimu wa kwa sijui ndio alikuwa ameanza mwaka fresh, ilikuwa msimu wa kuvuka.
Uoshwe mwili na upakwe anointing oil.
Hakuna kuparara, hakuna kuparara.
Hakuna utashine shine, eh? Tunaweza tukasema kwamba ukunduzi katika Biblia unahitaji kugundua utu wa mtu, na mtu huyo ni neno, na neno huyo ni Kristo Yesu. Haleluya. Nikisema ukunduzi nazungumzia kuhusu kugundua. Yaani ukunduzi katika Biblia unahitaji kugundua. Unahitaji kugundua utu wa mtu. Unahitaji kugundua utu wa mtu, na mtu huyo ni neno. Na neno huyo ni Kristo Yesu. Unahitaji kugundua utu wa mtu, na mtu huyo ni neno, na neno huyo ni Kristo. Haleluya.
Haleluya.
So mtu huyo ni nini? Inaongelea juu yake, yani huyo mtu tunaweza sema mtu huyo ni nini? Kinaongelea juu yake ama kinachoongelea juu yake ni nini? Ni mateso yake na nini? Utukufu wake. So unaenda kwa Biblia unatafuta nini? Unagundua utu wa mtu ama unagundua kumbe kwenye Biblia kuna utu wa mtu, na huyo mtu ni neno, na neno huyo ni Kristo. Haleluya. Na ni nini ambacho kimeongelea juu ya huyo Kristo ama juu ya mtu huyo?
Amen.
Unagundua kwamba kile ambacho kimeongelewa juu yake ni mateso yake na utukufu wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
So ndio sababu Yohana alimsema kuwa yeye ni neno. Ndio sababu Yohana alimsema Yesu kuwa ni nini?
Kwa ni neno.
Ni neno. Haleluya. 1 Timothy chapter 3 verse 16. Tuko karibu kumaliza, nipe tu taka kidogo. Leo utakuwa na muda mwingi wa kurelax, kupumzika. 1 Timothy chapter 3 verse 16.
Inasema waraka wa kwanza wa Timotheo 3:16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Ngojea tu pale. Hapa anaposema Mungu alidhihirishwa katika mwili, hicho ndio tunaita incarnation.
Incarnation. Anaposema Mungu alidhihirishwa. Mungu alidhihirishwa katika mwili ni incarnation, kusaliwa kwa Kristo na Bikira Maria. Ndio kusaliwa kwa Kristo. Kudhihirishwa. Mungu alifanya nini?
Alidhihirishwa katika mwili.
Alidhihirishwa katika mwili. Ndio Yesu kufanya nini? Kusaliwa. So Mungu katika mwili ni Mungu katika mwili. Kristo kutoka katika tumbo la Maria. Inaitwa incarnation ama Mungu alidhihirishwa katika mwili. Haleluya.
Hallelujah.
Anaendelea na kuzungumzia, endelea kidogo.
Akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Kuchukuliwa katika utukufu ni wapi? Tulisema ndani yetu. Haleluya. Ndani ya watu, ndani ya waamini. So aliendelea na kuzungumzia kuhusu mateso ya Kristo na katika utukufu wake. Haleluya.
Amen.
So Paul anazungumzia kuhusu Kristo katika mwili, kufa, kuzikwa, kufufuka kwake mpaka na utukufu wake. Haleluya.
Amen.
So nikikuona wewe nafaa nione nani? Utukufu wa Mungu. Haleluya. Tukiona waamini, nikikuona muamini naona utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
So hebu tukisema hivi, tukisema kwamba visasi vijazo mbele yetu, visasi, sijasema kisasi moja, visasi baada ya sisi, baada ya watoto wetu kutoka, baada ya watoto wao kutoka, baada ya hao kutoka, kwamba utukufu wa Mungu utakuwa umefunika dunia yote. Haleluya.
Amen.
Nitakuwa namaanisha nini? Nitakuwa namaanisha nini? Kwamba visasi na visasi vijazo mbele yetu, mataifa, haleluya, ama wanadamu, makundi, maelfu, mamia, mamilioni watakuja wapi?
Amen.
Kwa Kristo. Haleluya.
Amen.
Watapokea roho ndani yao, watapokea wokovu. Haleluya.
Amen.
So utukufu wa Mungu utakuwa umefunika nini? Dunia yote. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na hilo ndio ombi letu, sawa?
Amen.
Haleluya. Narudia, tutahubiri sisi, tutamaliza, tutaenda. Ama unafikiria dunia itaishia na wewe? Ndio kuna watu wengine ni wachoyo na wachoyo, wauaji ajabu sana. Yaani wanasema Yesu hatarudi kama nimeondoka. Hata mimi ndio mwisho. Yaani wakati, yani Yesu atakujia kwangu mimi, haijalishi nitamaliza miaka mingapi. So maana yake wewe huoni visasi. Wewe unaona wewe ndio mwisho wa nini? Wa dunia. Haleluya.
Amen.
Niliongea na watu wakaninukulia ile Yesu anasema kizazi hiki hakitapita. Nikamuuliza swali. Number one, Yesu haongei na wewe. Kuna watu wenye Yesu anaongea na wao.
Yes.
Na amesema kizazi hiki. Kumaanisha anazungumzia wale watu wenye wako na wao wale ile masaa.
Yes. Mm.
How come so umepostpone mpaka kizazi ya leo?
Mm. Mm.
Sijui kuna vile, sijui alinielezea aje.
Mm.
Sasa nikajaribu kumuelezea.
Mm.
Kaambia kizazi kimoja kiko na angalau miaka 100.
Mm. Mm.
Hiyo ni generation.
Mm.
So na tangu Yesu amefufuka mpaka saa hii ndio miaka ilianza kuhesabiwa.
Mm.
Miaka ilianza kuhesabiwa wakati Kristo amekuja.
Yeah.
So mpaka saa hii ni miaka 2000.
Mm.
So ndani ya miaka 2000 kuna miaka mia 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 mara 20.
Yes.
Sasa nikamuuliza kuna vizazi 20 zimekuwa hapo ndani.
Ni vizazi ngapi? Eh.
Umejuaje ni hii sio ya 19, sio ya 15, au hata sio hiyo 20, kuna ingine itakuja hapo mbele.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikamwambia kwa hizi vizazi vyote hiyo verse haijaibadilika.
Mm. Mm. Ni hiyo hiyo tu.
Ilikuwa inasema kizazi hiki.
Mm.
Ule mtu wa kizazi cha 15 akienda kusoma hapo kizazi hiki hakitapita.
Mm.
Ule wa kizazi cha 10 inasema kizazi hiki hakitapita.
Eh. Eh.
So akaanza Ambia nafundisha sheria, akanianza kunipatia ile ya Galatia sijui na nini. Sema nafundisha torati mingi sijui na nini.
Bwana, tuache kuwa wachoyo. Mimi huwa nasema hivi, hatuna haraka ya kuondoka.
Amen.
Sawa? Hatuna mbio. We are here to stay kwa muda wetu. Tutashipa miaka vizuri.
Mm.
By the way, tutashipa miaka hapa kanisani, mtu afi hapa.
Amen.
Amen.
Ndio wakati wetu upo. Lakini kwa sasa hivi hatukuna mahali tunaenda. Hatuondoki. Uliza, hata leo hii nabii wa manabii aje kwako, hata Mungu mwenyewe akicha kwako akwambie unaondoka, mwambie bado siondoki.
Tuliza boli.
Tuliza boli mdogo mdogo.
Hapa naitwa siondoki.
Yaani nakupa ujasiri by the way. Ili sisi wala kusema ati Mungu amekuja, Mungu ndiye amesema ni unaondoka mapema unaenda wapi?
Naitwa sitoki.
Mapema unaenda wapi? Wewe si Yesu alikufa na miaka kidogo.
Kama ni Mungu naambia naitwa sikuji.
Yes.
Unajua uzee tena una madhara.
Eh?
Uzee tena una madhara.
Wewe hata hujazeeka dada.
Uzee una madhara.
Mimi nasema sasa hivi.
Eh.
Tuzungumzie kwa wazee, sisi hakuna mzee hapa.
Tunakataa madhara ya uzee.
Tunakataa madhara ya uzee.
Watakubali.
Najua hata nasikia kama sijaanza kuishi.
Eh?
Eh.
Hata naanza miaka, hata sijafikiria kama naanza kuishi.
Unajua hata Hezekia aliambiwa na nabii, haleluya. Na nabii kunawezekana aliona kwa roho, si ndio?
Na akakataa.
Akaja akamwambia wewe, tengeneza mambo ya nyumba yako, unaenda kufa, unaenda kufa. Haleluya. Sasa Mungu anaweza kuonyesha, unaenda wewe, mwambie lakini bado nakata rufaa. Bado sijahubiri, sijaona watoto wangu bado, so siondoki kwa sasa hivi. So na postpone.
Watafiti wa hapa duniani walisema life begins at 40.
Yes.
So hapo ndo unaishi. So kuna wengine kama sisi bado hatujaanza kuishi.
Ndio nimesema saa hii hatujaanza.
Bado.
Bado hatujaanza.
By the way, hapa tukikusikia Sister Judy umeondoka duniani, wewe ulikuwa tu mnafiki, hukutaka kuishi na ulikuwa katikati ya watu ambao wanaishi miaka mingi, utakuwa umetuchomea picha.
Tujaanza.
Come on.
Bado tunasema hapa mtu hafi, si ndio?
Eh.
Mtu hafi. Hata kama ni ajali umetekewa, unaepuka tu mshindi, umepita katikati ya ajali.
Unajua Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Hata wateke bomu, haki itakurusha huko, lakini bado unanyanyuka pale unasema Yesu ni Bwana, lazima niwafikie mataifa, lazima nikahubiri Injili.
Mhm. Amen.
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 Nikilipuliwa sitalipuka.
Kuna siku
Yeah. Eh?
huko Kangemi nilikuwa navuka.
Eh.
Sasa ni pale kwa highway, so nilikuwa navuka ile side ndio nipande gari.
Eh. Eh.
Sasa sijui huyo mtu alikuwa amelewa ama alikuwa amefanya nini. Huyo mtu alipiga honi ya gari kwa sauti, na nilikuwa tayari nataka kuvuka huko, na hakuna venye nitarudi kwa ile nyingine juu gari inarudi huko.
Eh. Wow. Eh.
Nilisema siwezi kufa. Nilienda mbio sana, huyo mtu alinishangaa.
Good. Yes.
Mwingine ndiye aliniambia, si umeshtuka sana wewe ungekufa tu sahi hapa. Nikamwambia hata sisikii kama nimeshtuka.
Yeah.
Sisikii.
Nalindwa na Bwana.
Eh.
Wanamwambia wakati niliona kari nikaona malaika ameninyanyua juu.
Mimi nilienda tu mbio.
Yes. Afi mtu. Mimi baye siondoki sasa hivi.
Amen.
Siondoki sasa. Ninawambia hivi, hata Mungu akija, Baba akija niambia, mwanangu, tuende. Namwambia wapi? Tunaenda wapi?
Naitwa sikuji.
Mimi naitwa Sikuji. Maana bado sijafanya kitu, by the way, nina kazi nyingi ya kufanya.
Mm.
We, kuna nafsi nyingi.
Naitwa sikuji. Naitwa sikuji saa hii, lakini nitakuja baadaye.
Kai. Hata kuna mikutano hatujaweka kwenye maruninga, tunakaa live kwenye mikutano tukifanya bado. Yaani bado ndoto zetu bado hata hatujatimiza hata moja. Alafu niambie niondoke saa hii.
Wale
Ati watu waanza kusema kijana tu mdogo kama huyu kaondoka.
Hakuna watu watanililia kijana mdogo hapa. Nitakuwa nimeshiba miaka vizuri, hata nikienda wananiambia bye mzee, tuonane. Tuonane. Si kwa sasa hivi bana. Ai we. Joshua, wewe unataka kuenda sasa hivi?
Ai, hata sijafikiria.
Hauna maoni.
Hata maono sina.
Maona kwenda iko.
Kama shosho yangu bado anaishi. Sasa niende wapi?
Yes. Ati.
Ai.
Wache shosho.
Naenda alitangulia.
Mimi nataka tu nihubiri injili, nikimaliza injili watu ambao watakuweko wakati ule nitawaaka vizuri.
Hapana.
Nitawaaka tu vizuri, niwaambie kazi nimefanya, vita nimevipika vita vizuri.
Nzuri. Amen.
So mimi nawapa kwa heri, naenda kulala salama na Baba.
Amen.
Yes, ukweli.
Nawapa mausia ya mwisho.
Na nibariki watoto wangu. Hallelujah.
Amen.
Yes. By the way, mwana wa Mungu hafai kufa vifo hivi vya mende mende hivi. Wewe unafaa tu uishi tu vizuri wakati unaondoka. Nani alisema mtu mzuri sijui anaachia watoto wake sijui urithi sijui nini?
Ni watoto wake urithi.
Yes.
Suleimani
Kwani alikuwa anasema alafu wewe unatondoka kabla hujasema hata chochote? Ai, hata hujaaka watu.
nakataa kifo cha
Hakuna mtu anakufa kwa ajali hapa.
Amen.
Hakuna. Yaani maji unaishi tu vizuri, unaaka watoto wako, unaaka kanisa.
Amen.
Unawabariki, unawaambia, unawatamkia maneno.
Yes.
Unajua maneno ambayo imesaidia akina kutokea kwa akina Ibrahimu, Isaka, Yakobo, walikuwa na mazoea wakati anaona anaenda kulala, anaenda kupumzika, anaaka watoto wake, anawabariki. Walitembea katika hizo baraka. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Si mambo tu kimendemende tu hapa, yani tu kafala huko. Watu wanabaki hata hawana cha kusema, sijui waanzie wapi. Wanasema hata afadhali ungetuwaka chameni.
Tulikupenda lakini
Ati hakunako hapa tulikupenda lakini Mungu akakupenda zaidi. Mungu akinipenda zaidi ananiambia endelea kukaa. Hallelujah.
Amen.
We are here to stay, to preach the gospel.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
So injili tutahubiri sana sana. Hallelujah.
Amen.
So 1 Timothy chapter 3 verse 16 tumeona kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili. Ndio hiyo Yohana amezungumza kwenye John chapter 1 verse 14. Hallelujah. Kwamba naye neno akafanyika nini? Mwili. So kile Petro, kile Paul anazungumzia kwenye 1 Timothy chapter 3 verse 16 kwamba Mungu akadhihirishwa katika mwili, ndio tunaona Yohana 1:14. So huyu ni Mungu aliye katika mfano wa mtu. Haleluya. Ni Mungu aliye katika mfano wa mtu, sio mtu aliye katika mfano wa Mungu hapa, hapana.
Hallelujah.
Ni Mungu ambaye ana sura ya mtu. Ni Mungu ambaye ana sura ya mtu. Ndio sababu John chapter 1 verse 1, naye neno alikuwa kwa Mungu. Maana yake neno alipoint kwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Na huyu Yesu ni Mungu aliyefanyika mwili ambaye ni Mungu. Haleluya.
Amen.
So ni Mungu ambaye ana namna ya mwanadamu. Ni Mungu ambaye ana namna ya mwanadamu. Ni Mungu aliyefanyika mtu. Ni Mungu aliyefanyika mtu, si mtu aliyefanyika Mungu. Ni Mungu aliyefanyika mtu. Haleluya.
Hallelujah.
Sura ya mtu. Mungu alifanyika sura ya mtu. So Mungu anafunuliwa, anafunuliwa pekee. Haleluya.
Amen.
So anafunuliwa peke yake ama peke yake katika mtu. Mungu anafunuliwa peke yake katika mtu. Mtu yupi? Ndani ya Kristo. Mungu amefunuliwa peke yake ndani ya mtu ambaye ni nani? Ni Kristo.
Kristo Yesu.
So ukimwona Kristo unamuona nani? Mungu. Haleluya. So Kristo amekuja kueleza utu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ameeleza kama Mungu alivyo. So ukimwona Kristo unamuona nani? Mungu. Haleluya. So Yesu ndiyo sura na mfano wa Mungu.
Amen.
Yesu ndiyo nani?
Sura na mfano wa Mungu.
Yesu ndiyo sura na mfano wa Mungu. Is the image and likeness of God. Hallelujah. So Yesu Kristo katika mwili ni sura ama chapa ya Mungu. Nataka tuachie pale. Nataka tuachie pale kwa sababu ya Nilikuwa nimewaahidi kwamba kuna watu wamekuwa na uchovu na nini, sitaki nikuumiza sana. So nafikiri tutaendelea tu wakati mwingine. So tutaendelea wakati mwingine. So tumesema kwamba Mungu anafunuliwa peke yake katika mtu, na mtu huyo mtu ni ndani ya Kristo. So Yesu ndiye sura na mfano wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Is the image and likeness of God. So Yesu Kristo katika mwili ni sura ama chapa ya Mungu. Na ndio hiyo tutakuwa tukitembea kwenye Genesis chapter 1 verse 26. Na tumfanye mtu. Na tumfanye mtu. Tutakuwa hiyo inahitaji maelezo mengi ambayo saa hii sitaki kwenda kula kwa sababu ya vile kulivyo. Tutasimamia tu pale. Tutakuwa tukikuja wakati mwingine tukielezea Genesis chapter 1 verse 26 kwa makini sana.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa makini sana. So kwa leo tutashiba tu hayo ambayo tuko nayo. Unaweza